Sehemu ya pili, kama unakumbuka vizuri, katika simulizi yetu nzuri ya Mwindaji tuliisha pale ambapo Ika alikuwa anaomba kazi, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anaombwa atoe pesa ili apewe mkataba wa kazi ile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mwindaji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57 na mtunzi anaitwa Ashura Poroto ambaye huyu ni kutoka Simulizi Garden. Nambari zake ni 0688 986 481. Hii ni Mwindaji sehemu ya tatu. Masaa mawili kabla, mara baada ya kumaliza chuo, Ika aliamua kuendelea tu kuishi kwenye chumba ambacho alikuwa amepanga maeneo ya Mwenge. Kilikuwa ni chumba kimoja tu ambacho hiki kilikuwa na kitanda, kulikuwa na vyombo vya kupikia vilivyokuwa vimepangiliwa vizuri na kabati la nguo, lakini pia kulikuwa na meza moja ambayo alikuwa anaitumia kusomea na kuweka laptop yake na baadhi ya vitabu. Ukutani mahali ambapo kulikuwa na meza ya kusomea kulikuwa kumebandikwa picha mbalimbali zikiwemo za magazeti zikiwa zinaonyesha taarifa tofauti za matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea nchini. Muda ule Ika alikuwa amelala kitandani na mlio wa simu pekee ndio uliomwamsha. Alichukua simu yake mara baada ya kusoma mtu aliyekuwa anapiga, aliamua kuikata simu ile. Simu ilipigwa tena. Muda ule akaamua kugeukia upande wa pili na kuipotezea kabisa mpaka ilipokata yenyewe. Simu ilianza kuita tena mara ya tatu, ndipo aliamua kupokea simu ile. Dad, please, naomba uniache. Oya vipi? What? Oh sorry, kumbe ni Ali. Samahani, nilikuwa najua labda pengine atakuwa ni baba. Acha wengewe mrembo. Sauti ilisikika vile kutoka upande wa pili. Samahani, vipi, umefanikiwa? Hapo umekosekana wewe tu, yani mkataba tayari ninao hapa kwenye mkono wangu. Ni wa Habari Media? Isiwe media nyingine please. Mimi sibahatishi mrembo. Wewe njoo na kila kitu. Na kuunganisha na mkurugenzi chap chap tu. Na kuja sasa hivi. Alizungumza vile kwa bashasha Ika. Alikuwa anabadilisha haraka haraka nguo na kisha kufunga kilemba chake na kisha alichukua mkoba na kutoka nje ya chumba chake tu. Vipi, wapi tena? Sauti nzito ilimstua vile Ika. Oh jirani, kuna mahali naenda mara moja. Okay sawa jirani, nina njaa kweli kweli. Jamani jirani, sema kuna chakula kilibaki, ngoja nikupatie. Asante sana jirani yangu. Ika aliingia ndani na kisha kumpatia chakula ambacho kilikuwa kwenye sufuria kaka huyo ambaye alikuwa anaonekana kama kichaa hivi. Alikuwa amevaa mavazi aliyochaka sana, hata nywele zake zilikuwa zimejisokota kama katani na ukuvumbi ilikuwa ndio rangi pekee unayoweza kuzipatia nywele hizo. Mara baada ya Ika kuonana na Ali hakuamini kabisa kama angeamua kumnyima mkataba kwa sababu ya kutokuwa na pesa. Ali alikuwa anaonekana kudhamiria kweli kweli. Alimwacha Ika akiwa amesimama mbele ya chombo hicho kikubwa nchini cha habari kinachojulikana kwa jina la Habari Media ama H Media. Alitazama jengo hilo ambalo hili lilikuwa limezungushiwa ukuta wa wastani. Nje kulikuwa na mitambo inaonekana kufungwa kila pande. Mara baada ya kulitazama sana jengo hilo akajikuta akiwa anatokwa na machozi tu. Hapana, Ika, hutakiwi kabisa kulia. Fanya kitu. Uko nje ya media ambayo kwa muda mrefu sana ulitamani sana kufanyia kazi. Ni kwa nini sasa unasita? Alihisi nafsi yake alikuwa anamwambia vile. Ni kweli lazima nifanye jambo. Angalia nyuma yako. Sauti ndani yake ilimwambia vile. Ilikuwa ni nafsi yake tu ikiwa anamwambia vile. Ika aligeuka na kisha kutazama nyuma. Alikuwa amesimama mwanamke wa makamu ambaye huyo alikuwa anazungumzia na simu hivi. Mfuate huyo mwanamke Ika, anaweza kukusaidia. Sauti ile ndani ya nafsi yake iliendelea kumwambia vile. Ni ile sauti ambayo kila binadamu huwa inakuwa ndani ya nafsi yake. Ah, please. Naogopa. Usiogope Ika. Niko hapa kwa ajili yako. I'm your hope. Yeah. Wewe ni tumaini langu, my hope. Akajikuta akiwa anazungumza vile kwa ujasiri na kufanya sauti imfikie mwanamke yule ambaye alikuwa anazungumzia na simu. Hivi anaitwa nani? Aliuliza vile Ika akionyesha kusikilizia nafsi yake tu. Nimemsahau bwana. Hope please. Unajua bila wewe mimi sio kitu. Kumbuka basi anaitwa nani? Anaitwa Penina. Yes. Ika akaruka vile na kukunja ngumi kama ishara ya ushindi mara baada ya nafsi yake Hope kumkumbusha jina la mwanamke ambaye Alikuwa anazungumzia simu pale mbele yake. Msogelee na kisha msalimia kwa heshima, sawa? Sawa dada Hope. Ulivyo makini na mimi sasa kama kope na mboni. Na hivi yuko kitengo gani vile? Huyu ni mhariri. Oh, basi anaweza kuwa msaada mkubwa sana eh? Jitahidi kuwa makini tu. Nitakuwa makini Hope. Nashukuru sana. Kama kuna mtu yoyote ambaye angemzingatia Ika alivyokuwa anazungumza mwenyewe, angezania kwamba labda pengine angekuwa ni kichaa. Alikuwa anawaza na kujipatia majibu peke yake tu, na alikuwa anashindwa kuzuia hisia zake. Ndio maana hata muda mwingine pia unaweza kukutana na mtu ana furaha tu bila sababu, lakini kumbe furaha ile inatoka ndani ya nafsi yake. Uko sawa binti? Sauti ya mwanamke yule aliyekuwa anajulikana kama Penina ilimshtua sana Ika ambaye alikuwa amezubaa tu. Niko sawa sawa. Mbona unazungumza peke yako kama mwenda wazimu vipi? Aliuliza vile Penina, kauli ambayo ilimfanya Ika abaki kimya tu. Cheka, fanya kama hujamsikia. Ilizungumza vile sauti ndani ya nafsi yake Ika, na Ika alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Hebu sogea nipite. Penina alimsukuma Ika na Ika alipepesuka, mwishowe alisimama. Upo ni kitu gani hiki sasa? Mtu kama huyo anawezaje kunisaidia na nifedhehe? Mtu kama huyo anawezaje kunisaidia mimi? Umenifelisha tena? Bado kuna muda Ika. Usikate tamaa. Turudi nyumbani. Hapana, mimi siwezi kabisa kuondoka bila kufanya jambo lolote. Hope, unataka kufanya kitu gani? Subiri tu utaona kitu gani ambacho nataka kufanya. Ika aliamua kuingia ndani ya jengo hilo kwa lazima tu, jengo la Habari Media. Una shida gani? Mlinzi aliuliza vile. Kuna habari nimeleta. No Ika, please acha kudanganya. Hope, niache. Nani akuache? Mlinzi akauliza vile. Oh, sorry kaka. Umetokea wapi? Nimetokea sema umetokea DSJ. Hope alidakia vile. Yes, DSJ. Na kitambulisho changu hiki hapa. Sawa, unaenda kuonana na nani? Aliuliza pale mlinzi, na huku alikuwa anaandika kwenye daftari lake hivi. Ni Madam Penina. Okay, saini hapa. Ikalisaini na kisha akaruhusiwa kuingia. Mara baada ya kuingia kutoka kabisa kwenda kwa Madam Penina kama ambavyo alikuwa ametoa maelekezo yake kwa mlinzi. Aliingia moja kwa moja kwenye ofisi ambayo ilikuwa na kibao kilichokuwa kimeandikwa Human Resources, idara ya maliasili watu. Nikusaidie nini binti? Maana ndio nafunga hapa, muda wangu wa kazi umekwisha. Samahani mama. Nani mama? Acha kunizesha bwana, niite Manka. Alizungumza pale mwanamke yule ambaye kwa haraka haraka alionekana kama umri wake ni miaka 37 hivi. Na samahani, nilikuwa naomba kazi. Ni kwa nini unaomba kazi binti? Mimi ni mhitimu wa chuo cha uandishi wa habari cha DSJ, lakini pia nina utashi na uwezo mkubwa wa kutafuta habari sehemu yoyote ambayo nitaagizwa. Lakini pia ni mbunifu na mtangazaji mzuri tu. Na unasema kwamba naitwa nani vile? Aliuliza pale HR na kukaa kabisa kumsikiliza Ika. Mimi naitwa Ika Robert. Jina la mwisho? Jina la mwisho sina. Umedanganya tena Ika. Hope alizungumza vile, lakini safari hii Ika akajitahidi sana kuipotezea kauli yake ambayo alikuwa anazungumza kwenye nafsi yake mwenyewe. Una miaka mingapi? Nina miaka 24. Okay, nashukuru kukufahamu. Unaweza kuondoka sasa. Alizungumza pale mwanamke yule, na huku alikuwa anacheka mwenyewe tu. Lakini binti, nimekusikiliza na nashukuru kukufahamu. Hatuna kazi hapa. Kukiwa na uhaba utaona matangazo barabarani, sawa? Haya, ondoka sasa nifunge ofisi. Safari hii Ika alishindwa kabisa kuzuia uzito wa machozi yake ambayo alikuwa ameacha atiririke kunako paji lake la uso tu. Ni kwa nini lakini? Ni kwa nini haya yote yananitokea mimi tu? Ni kwa nini kila ambacho najaribu kufanya kinafeli? Kuna muda nahisi kama nafanyiwa makusudi kabisa ile mradi nirudi nyumbani kwa baba. Na mimi sitaki kabisa kurudi nyumbani kwa baba. Sitaki. Nataka kujua ukweli wa kifo cha mama yangu mzazi, ukweli ambao Habari Media wamekuwa nao lakini hawataki kabisa hata kusema. Mama yangu anatakiwa kupumzika kwa amani, lakini atapumzika vipi wakati waliomuua wapo bado? Hapana. Najua baba angekuwa anajua shauku ambayo iko ndani yangu. Natamani angejua ni kwa kiasi gani nateseka bila uwepo wa mama yangu hapa duniani. Na amekuwa akijifariji mwenyewe tu, hajali chochote kuhusiana na mimi.
Hajali chochote kuhusiana na marehemu mama yangu. Kila dakika, kila saa yuko na yule mwanamke tu. Nawachukia sana. Alizungumza vile Ika mara baada ya kutoka nje ya jengo hilo, na huku alikuwa analia sana. Utakuwa sawa Ika. Sikiliza, ondoka hapa kwa sababu watakusikia. Alafu mwisho wa siku kila kitu kitaharibika. Amini kwamba utakuwa sawa Ika, eh? Sauti ya matumaini ndani ya nafsi yake ilikuwa na mfariji tu. Hope, katika dunia hii mimi nimebaki na wewe tu. Nashukuru sana kwa kunipenda. Alikuwa anazidi kulia tu Ika. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mwindaji. Tumeshajua kwamba kumbe Ika ni mtoto wa Robert, na Ika alimpoteza mama yake na Robert akamuoa mwanamke mwingine. Ika mara baada ya kumaliza masomo yake ya uandishi wa habari hajataka kabisa kurudi nyumbani ambako baba yake Robert anaishi na yule mwanamke mwingine. Yeye anataka tafute kazi kwenye chombo cha habari ili aujue ukweli wa ni nani aliyehusika na kifo cha mama yake mzazi. Tukutane katika sehemu ijayo.